Tuna eneo tumetenga la soko la kimataifa, na ndio kwa sababu serikali imeamua eneo hili liwe eneo la kibiashara. Kwa lazima tuwe na soko la kimataifa la mazao mbalimbali yanayolimwa na wakulima wa kanda hii, mkoa huu na kanda hii kwa ujumla. Tunalo soko sasa Kibaigwa, sasa tujenge Makambako. Ndugu wananchi, ni kweli nikiri kwamba kwa muda mrefu hatujalipa ile fidia, lakini jambo ambalo tayari Mheshimiwa mbunge amelisukuma sana na mimi nimezungumza muda mfupi na katibu mkuu juu ya fedha hizi ambazo ni bilioni 3.4. Walituma wataalamu kuja kufanya upembuzi wa kuona kama fedha iliyotamkwa inafanana na eneo linalochukuliwa. Wamekutana kati ya viwanda, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha. Aliniahidi kwamba atajibu kwa muda mfupi. Sasa nimeingia hapa sijapata majibu. Lakini nachosema, haki yenu ipo, haipotei. Kwa mara mwisho ilikuwa ni hatua tu ya kutamka Wizara ya Viwanda iseme lipa ili waanze kulipa. Hata ili mbunge ni shahidi, juzi alipokuwa anafuatilia aliambia bado tunakamilisha taratibu tukuandikie hundi ili tukalipe. Nataka niwahakikishie serikali hii haitachukua muda mrefu kulipa deni hilo la eneo lile la soko kimataifa lililochukua muda mrefu. Poleni sana wananchi ambao mmepata usumbufu kwa muda mrefu. Mbunge ameeleza adha inayomkuta, lakini ndio wajibu wake kusikiliza na kuwapunguzia mzigo wa nyie kusafiri kwenda. Sisi serikali tutawajibika kuhakikisha kwamba tulichokichukua tunakilipia. Eneo tunalihitaji, tutaka tujenge soko, lakini tunataka niwahakikishie kwamba tutalipa fidia yenu. Acha Wizara ya Fedha ikamilishe utaratibu wa uandikaji wa hundi ili itoke ije iletwe. Na mimi nitaanza kulisukuma mara nitakapotoka hapa tena kuona kwamba ni lini tunalipa, na bado niko mkoani Njombe kwa siku 6. Kwa hiyo bado tutapata taarifa nikiwa ndani ya mkoa wa Njombe.